Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Imepita kama wiki Tanasha aliweza kuposti kupitia akaunti yake Instagram kwamba anataka mashabiki zake wamuulize swali au maswali yoyote yale, alafu na yeye atawajibu. Sasa Tanasha, watu wengi walimuuliza maswali tofauti tofauti. Sasa amechukua yale maswali na kuyatengenezea video katika kuyajibu kwake. Yaani maana yake anakuwa anayasoma yale maswali then anawajibu kwamba labda shabiki amuuliza kitu fulani, Tanasha anamjibu kwa kuzungumza, unajua zile. Kwa hivyo maana yake aliyakusanya yale maswali, anasema amekusanya maswali 15, mashabiki zake wale wa mwanzo kabisa maswali 15, na ameona yatengenezee hii video aje awajibu mashabiki zake. Unaona bwana. Sasa hapa nitakuwekea, tutakuwa tunasikiliza kwa sababu hii video kuna mziki wake huko una play. Kwa hivyo maanake hauwezi ukaweka kwa sababu ya mambo ya copyright na nini, lakini kitu ambacho tutafanya tutakuwa tunaangalia swali moja moja ambalo Tanasha amelijibu na tunasonga mbele. Kwa hiyo ameanza kwa kuulizwa hivi.
Do you speak Luo and how good is it?
Ameulizwa swali la kwanza kwamba unazungumza Kijaluo na uko vizuri kiasi gani? Tanasha akajibu kwamba
Matin, Matin.
maanake anakizungumza na yuko fresh, au sio?
How old are you?
Maanake hapa swali la pili wamemuuliza kwamba una miaka mingapi, una umri gani? Umri wako tafadhali.
I'm 29.
Ambako Tanasha Donna Oketch amekuja na kusema ana miaka 29 tu.
Have you gone to school here in Kenya?
Swala tatu amemuuliza hilo kwamba ulisomea hapa Kenya?
Yes, I have. An
Tanasha amejibu hilo ambako
844 system, matter of fact,
amejibu kwamba amesomea hapo Kenya na
and a Catholic school.
yes.
What's your greatest wish?
Amemuuliza kwamba tamanio lako kubwa ni lipi katika maisha yako?
My greatest wish is to be the best version of
Anasema kwamba tamanio lake ni kuwa the best version yake mwenyewe, kwamba yani awe ni Tanasha mwenyewe atakaye, yani awe ni mtu pekee ambaye ataacha kitu pekee, kitu ambacho kakifanya peke yake. Manake asiwepo na mfanano kwamba bwana mtu Tanasha ni kama mtu fulani tu. No, anataka aache alama ambayo ni yake peke yake.
myself. A good practicing Muslim.
Lakini pia ukiachilia mbali, anataka awe ni mtu ambaye ni anafanya sana mambo ya dini, dini yake ya Kiislamu ambayo sasa hivi anasali humo.
And yeah, togetherness, giving back.
Lakini pia kutoa misaada kwa watu wenye uhitaji. Yes, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndivyo alivyojibu. Tuende swali jingine tena.
Why were you away for a while from Instagram?
Manake swali jingine wamemuuliza kwamba kwa nini uliamua kutoka kwa muda Instagram. Tunafahamu alikaa karibia mwaka mzima hajafanya chochote kwenye akaunti yake Instagram.
You know, sometimes you just need to unwind, hibernate,
So anasema sometime mtu unatakiwa upate vitu vipya, ukae kidogo,
take time away from everything
upate muda kidogo wa kujifunza vitu vingine. Akasema hapa kama vile vitu vya digital.
digital. And I felt like I was at that phase where I just needed a break.
So anasema alikuwa anajihisi kabisa upo katika hiyo nafasi ya kutaka pumziko angalau kidogo ili aweze kupata vitu vipya.
What inspires your creative process when creating music?
So anasema swali jingine wamemuuliza kwamba kitu gani ambacho waga kina kuvutia zaidi kukifanya pale ambapo au ni vitu gani ambavyo waga vina kuinspire. Jamani, kuleta Kiswahili, kuleta Kiingereza kwenye Kiswahili sometime ndo hivyo, au sio? Wanamwambia ni kitu gani ambacho waga kina kuinspire katika kufanya kwako muziki. Vina unatamani au vinakuwa kama vinakuguide au unaviangalia katika unapo ya tuseme hivyo kwamba vitu gani ambavyo unakuwa unaviangalia unapokuwa unaandika muziki wako.
Honestly, life experience.
So anasema experience ya maisha,
It could be my own, it could be
ambapo anasema kwamba inaweza ikawa maisha yake mwenyewe au inaweza ikawa marafiki zake
from friends, it could be from family.
au inawezekana kutoka kwenye familia yake,
So yeah.
vitu kama hivyo. So anasema hivyo ndivyo vitu ambavyo waga vinamuinspire katika kuandika mziki wake, experience ya maisha yake mwenyewe au rafiki zake. Yani katika hapo hapo tunasema kwamba ni katika maisha ya kawaida yale ya kila siku.
Have you or can you date a guy who's younger than you?
Swali jingine ameuliza hilo kwamba unaweza ukadate mwanaume ambaye anakuzidi umri, yani mwanaume ambaye unamzidi umri, maanake Tanasha ni mkubwa, anaweza kadate na mwanaume ambaye ni mdogo kiumri kwake.
I have, and I feel like age does not define maturity.
Anasema ya anaweza na alishawahi, na anasema anaona age kwake haimati.
I think it depends on how mature you are.
Anasema kwamba age waga haimati, ila inategemeana tu kwamba kiakili umekomaa kiasi gani, au sio?
Are you dating? No, I'm
So swali jingine hilo hapo amemuuliza kwamba uko katika mahusiano. Tanasha akasema hapana, manake Tanasha yupo single. Yuko single na yuko tayari kumingo. Kwa hiyo kama ulikuwa na ndoto ya kuwa na mrembo Tanasha Donna Oketch, nafasi ni yako. Anakwambia kwamba mtoto yupo single, asije tena kuwa katika mahusiano anze kusema oh bwana mtoto nilikuwa namtamani. Haya, yuko single. Watu jamani, mwai nafasi.